Yes, mtazamaji wa TBConline, niko magharibi mwa Tanzania, mkoa wa Kigoma. Nchi nzima tunajua ni kitu gani kinaendelea ukanda huu hapa, na ni swala kubwa, ni swala la soka. Fainali za FA zimekuja Kigoma ambako mashabiki wa timu ya Simba na Yanga wameendelea kupandisha joto kila wakati kuelekea mchezo huo unaotarajiwa kufanyika Jumapili kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. TBConline tumeendelea kukujuza mambo ya hapa na pale kutokana na maandalizi hadi siku ya mchezo huu, na mimi muda huu nimeamua kupita kwenye vijiwe. Vijiwe wanasemaje mashabiki wa timu hizi, na nimekuja kwenye kijiwe cha kwanza, ni kijiwe cha Simba. Mimi nataka waniambie kijiwe hiki kinaitwaje na kwa nini kimekuwa maarufu kuliko vijiwe vingine hapa Kigoma. Jina langu ni Ezekiel Simbeye, niko na Silvanus Mauki, mpiga picha wangu, na msimamizi ni David Charles. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni salama tu, hali yako?
Safi, habari ya Kigoma?
Habari ya Kigoma ni njema.
Migebuka vipi?
Migebuka imeshaanza kuonekana.
Hebu tuambie kijiwe hiki kinaitwaje na ni kwa nini kimekuwa maarufu kuliko vijiwe vingine vya mashabiki wa Simba?
Kijiwe hichi kinaitwa Tawi la Simba Sports Club Mwanga kwa Mchaga. Mwanga kwa Mchaga ndio senta ya mji wa Kigoma. Kwa hiyo umaarufu wote ni hapa senta. Baada ya kuitwa Mwanga kwa Mchaga, kulikuwa na Mchaga mmoja ni maarufu, alikuwa na duka tangu huko zamani, sehemu yote alikuwa ni duka, ana duka ni yeye peke yake. Kwa hiyo alipata umaarufu, watu wote walikuwa wanaenda kununua biashara kwake, watu wa mji huu. Kwa hiyo ndio maana walimpa umaarufu Mwanga kwa Mchaga, na ilikuwa ni stendi ya mabasi. Ilikuwa inaitwa hapo hapo stendi ya kwa Mchaga, Mwanga kwa Mchaga. Kwa hiyo umaarufu ulipatikania hivyo.
Nataka mniambie labda mashabiki wa Simba mkoa wa Kigoma kwenye hili tawi la kwa Mchaga Mwanga, mmejipangaje kukabiliana na mtani wenu wa jadi Yanga?
Naitwa Matias Kisanganya, ndo wa kijiwe hiki cha Mwanga sokoni hapa Mwanga kwa Mchaga. Sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa timu yenyewe iko vizuri, kwa sababu hao watu walitufunga, tulijifunga wenyewe, lakini kwa hivi sasa mi naamini kwa sababu tumefanya mazoezi vizuri, hakuna tatizo hata kidogo. Kwa hiyo naamini tutawapiga goli nne. Goli nne.
Kwa nini naujihakikishia goli nne?
Goli nne kwa sababu kwa uwezo tulionao ni mzuri sana, kwa sababu hakuna tatizo kitu kinaweza kutusumbua eti kuna mtu atatuzuia pale, hakuna.
Mtazamaji wa TBConline, bado niko Mwanga kwa Mchaga, kijiwe cha Simba, na hapa wanakaa kubadilishana mawili matatu kuhusiana na masuala ya soka. Kuelekea Jumapili, tumeona imeshatangazwa idadi ya watu kuingia uwanjani. Ninyi kama mashabiki wa mkoa, kwa kiwango, kwa idadi yenu na wale wa Dar es Salaam, mngeshauri kitu gani cha ziada kifanyike kutokana na utaratibu wa watu kuingia ndani na ikiwezekana kuna wengine watabaki nje?
Asante sana. Mimi naitwa Benjamin Edward. Utaratibu TFF hapa walitupa maelekezo wakata tiketi wawe wangapi? Sawa, 17,000. Na ina imani mpaka saizi mkoa wa Kigoma tumekaa vizuri, hakuna vurugu yoyote. Tunaomba jeshi la polisi, jeshi la ulinzi wakae barabarani mapema, waturuhusu tuingie uwanjani mapema. Basi kwa sababu barakoa zipo pale, tutajikinga tu kwa sababu tumeenda kwenye dabi sasa. Tutajikinga. Hatutaji watu tupotee. Sisi ndio Watanzania wenyewe na tunajenga nchi hii. Kwa hatuhitaji tupotee, hapana. Tutajikinga kwa maradhi yote. Tunaomba tu jeshi la polisi na TFF wawe makini katika kufungua uwanja.
Unamwambiaje mtani wako?
Mimi najua mtani wangu kwa hapa atoki kabisa, yani hana uwezo wa kuchomoka.
Kitu gani kinakupa ujeuri huo?
Najiamini, tumeshajipanga wa kila kitu.
Wewe shabiki wa Yanga akikwambia tunapiga kwenye mshono unampa jibu gani?
Mimi namwambia sisi tunamfumua pale pale. Yeye akipiga sisi tunamalizia mle mle alipopiga yeye.
Unafumuaje wakati yeye hana mshono?
Mshono. Si yeye amepiga ule mshono. Sasa sisi tunapitia mle mle kwenye ule mshono wake. Ndio tunapopita.
Nikupe ya nyongeza. Hapa sisi tunasafiri kwenda Kongo kwa mguu. Tunakwenda Kongo kwa mguu, Kongo kwa mguu. Sasa mwandishi wa pili alikwambia pale kwamba sisi hapa mpili yule mpili atakaa kule Kibirizi. Unapojua Kibirizi? Atakupeleka kesho kale dagaa. Atakaa kule. Kwa hiyo hawa biashara imeisha. Wala usisumbuke.
Mwenyekiti, la mwisho kwa mashabiki wa Simba Kuelekea mchezo wa Jumapili, una lipi la kumwambia mshabiki wa Simba yeyote popote alipo hapa nchini?
Mimi napenda tu kuwashukuru viongozi wa TFF kwanza kutuletea shindano hili hapa mkoani. Kwanza tumefurahi, tunaendelea kuwapongeza kwa juhudi zao walizozifanya, lakini ninawashauri mashabiki wote popote walipo, ule uwanja ni mdogo kweli, na wataalamu wanasema hakuna uwanja uliotosheleza mashabiki duniani kote, hakuna uwanja uliotosheleza mashabiki. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao watakaobahatika kuingia, bila shaka na washauri waingie wakiwa wameweka tahadhari kulingana na taratibu tulizopewa, lakini waende mapema viwanjani ili waweze kupata biriani wakiwa wametulia, kila mmoja kwa nafasi yake. Naam.
Kila mmoja kwa nafasi yake. Utaenda kupata uwanjani burudani ya dabi ya watoto ambao wamezoea kukipiga Kariakoo, lakini safari hii watakuwa Lake Tanganyika Kigoma. Mimi niishie hapo kwenye kijiwe hiki cha Mwanga kwa Mchaga Kigoma. Ezekiel Simbeye Ndauki ndiye aliyekuwa mpiga picha na David Charles ndio msimamizi wa matangazo haya. Asante na kwaheri.